Mbona sasa hivi sasa mbele
Sasa mimi siangalie sio yako, yako ni ya nyuma.
Sasa kwa kupitia kule nyuma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayuha al-ikhwatu fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Yaqulu al-Mawla fi muhkam kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala subhanahu ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala subhanahu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Khutba yetu ya leo ndugu Waislamu, baada ya kusha kuyachunguza mazingira ambayo tunayoishi ndani yemo kwa muda mrefu, sawa na walivyoharibu hawa wazungu kwa kupitia wake zetu, mama zetu na dada zetu, wao waliona kama njia nyepesi ya kuharibu Uislamu ama kuzidi kuudhalilisha Uislamu ni kuonesha kwamba wakina mama walinyanyaswa ndani ya Uislamu na kuonesha kwamba wakina mama haki zao zimepokonywa ndani ya dini ya Kiislamu. Hiyo ikapelekea haki ambazo zinajenga jamii, ambazo ni haki za wakina baba, ambazo lazima wakina mama wawatendee ndani ya ndoa, zinavunjwa na kutoheshimishwa. Haki 10, mwenye kujikaza utamkuta anaheshimu haki 3. Na wakati mwingine wakawa wamejalia hata wasipati fursa ya kuusoma Uislamu wao kama tunavyofuatilia kidogo, alhamdulillah, wanaume. Kwa hiyo hiyo vile vile ikawa ni sababu miongoni mwa sababu zinapelekea wao kuto kuujua Uislamu wao na kuziponda haki, na haki hizo utakuta zinapelekea waipate hata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna kwa hutuba yetu hii ya leo tukaona kwamba ni bora inshallah tukumbushane huququ zawji ala zawjatihi, haki za mwanaume kwa mke wake. Maana yake haki ambazo mke wake anapasha kumtekelezea huyu mama lazima azichunge. Mama Muislamu kama yuko hapo na mwenye anatusikia ingalau atakuwa haiko masjid, ajue ni zipi haki ambazo yeye ni lazima kwake kuzitekeleza. Na tutaona hata wakati mwingine hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anakuja kumwahidi adhabu huyo mwanamama ikiwa kama hatatekeleza na kuchunga haki kama vile hizo. Min ajli hayati saida yahtamu alaiha alistiqrar wa yuktabu laha alistimrar wadaa alislam huquqan lizawji ala zawjatihi minha. Anaanza kuzioromosha, anasema kwa ajili ya kuchunga huyu uhai ambao ni mzuri, uhai wa ndoa lazima uchungwe, kwa sababu ni maisha ambayo ni mazuri, yanakuja kuijenga jamii nzuri. Ikiwa wale ambao wanayajenga hayo maisha Wamewiva na wameleleka kama gisi Uislamu unavyotaka, basi watakuja kuchunga jamii yetu na yatakuwa maisha yakiwa mazuri, ndio sababu ya kuipata jamii iliyokuwa nzuri. Na hizi haki zikipokonywa na zikivunjwa, ndio sababu ya kuipata jamii iliyoharibika, na huenda kwa ajili ya kuvunjwa hizi haki ndio sababu ya jamii kuwa ilivyo. Kwa hiyo haya ndio yanapelekea na hizo haki zinavyochungwa, kwa sababu ni haki ambazo zinadumu katika familia. Ni haki ambayo sio kwamba inapatikana leo kesho haihitajiki, inahitajika kila mara iwepo hadi siku wataachana wawili hao kwa kifo, ama kwa sababu zingine zinaweza kuwa zimepatikana za kisheria zikapelekea wao waweze kuachana. Hayo mambo ndio yatadumisha hadi kufikia hatua hiyo, na yatapelekea jambo hilo liweze kukaririka, lipatikane kwa wingi, kwa sababu zikishakuwa ni haki lazima ziwe zinahitajika kila mara kuweza kutengenezwa. Kwa hiyo Uislamu kama umeziweka haki hizo ambazo mwanamama anapasha kumtekelezea mume wake, na hata hivyo kinyume, kwa sababu tumehofia muda wa khutba, na vile vile kuna haki zenye mwanaume anapasha amtengenezee mume wake, mke wake, lakini unakuta mara nyingi hizo zinachungwa na zinatekelezwa kwa sababu ni vitu vidogo vidogo vyenye unakuta havileti uzito mara nyingi, labda masuala madogo madogo yatokee. Lakini hizi haki zilizokuja ziliwekwa na rasmi na Allah na mtume wake ni kwa sababu ya kuja kuchunga Uislamu, ziliwekwa kwa kina mama, na zinakuwa upande mwingine wanahesabu kama ni kunyanyaswa. Huyu Uislamu wetu kila mara mtu mpaka aombe ruhusa, kila mara mpaka mtu afanye hivi. Wakina mama yani kwa ajili ya kujengwa na makafiri kwa muda mrefu, na wanavyoishi na wale majirani wasiokuwa Waislamu wanaona kwamba kwao ni kawaida. Hawa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kutoka na kuingia kwao ni kawaida, hangoji kuomba ruhusa. Kuna haki nyingi sana kama utavyozisikia leo zinavunjwa na wakina mama wa Kiislamu kwa ajili ya kutoujua Uislamu wao na kwa ajili ya kuigia yale wanayoyaona kwa wale wasiokuwa miongoni mwetu. Kwa hiyo amri ya kwanza ama haki ya kwanza kabisa, kwa sababu tumesema ni haki 10 na tunataka tuwe tunajitahidi kusharehesha ingalau moja moja ili zieleweke vilivyo. Hata wakina baba wenye haki zao zinapokonywa hatuzijui maskini, kwa sababu tuko mbali na Uislamu wetu. Kwa hiyo inshallah tutenge masikio, kila mtu asisikie hizi ni haki gani ambazo mwanamama anapasha amtendee, na tukijaliwa hutuba nyingine itakuwa na fursa inshallah tutazungumzia hata haki zenyewe akina baba lazima watendee wake zao, sababu na vile vile wanawake wachache wanapokonywa haki zao zenyewe Mwenyezi Mungu aliwapa. Ya kwanza inakuwa ni husnu taatihi. Jambo la kwanza kabisa, haki ya kwanza ambayo mwanamama lazima amtendee mumewe, lazima amtii kwa vizuri, taa yake iweze kuwa ya wema. Maana yake asimtii katika mambo ambayo siyo ya sheria wala siyo ya amri. Kumtii kwake huyu mume wake ni lazima, lazima amtii. Lakini hapo kama tutavyoona hadithi ya Mtume Muhammad sallama, anamtii katika yale mambo ambayo ni mambo ya sheria. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika jambo hilo la kumtii mume wake ameyasema maneno mazito sana ambayo hakuyaweka kwa yeyote yule, na ni mambo ukiyatizama kwa undani unaona kwamba uhakika yake anafanyiwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini sawa na uzito wa wazazi kwa mwanake, Mwenyezi Mtume Muhammad salama haya maneno hakuyasema katun kwa wazazi na mwanao au mwanao mtoto kwa mzazi wake, lakini akayasema kwa mwanamke na mume wake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha wa hadhihi at-ta'a muqayyadun bil ma'ruf. Qala sallallahu alaihi wasallama, la ta'atan fi ma'siyati llahi innama at-ta'a fil ma'ruf. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha yoyote katika viumbe aweze kumsujudia kiumbe mwingine. Nasikia hii lugha ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitumia leo. Wanaume hawatiiwi, bali wanawake ndio wanatiiwa katika manyumba. Familia nyingi, jamii gani ambayo tunaikusudia eti itanusuru Uislamu ama itaonekana ni jamii ya Kiislamu? Anasema ningelikuwa na uwezo, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha yeyote katika viumbe amsujudie kiumbe mwenzake. Ndio maana nimetangulia kusema hii ibada ukitizama dhahiri yake ni hasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenyewe anafanyiwa ibada hiyo katika viumbe wake. Lakini Mtume anaonyesha kwamba angelikuwa na huyu uwezo Ni juu tu maana yake mafuhumu mukhalafa kwamba hana uwezo huyo, lakini angelikuwa nao basi angewalazimu akina mama waweze kuwasujudia waume zao. Jamani, hii ni taa ya kawaida. Enyi akina mama ambaye mnasikia hutuba hii ambayo imewalenga nyinyi, sawa na kuingiliwa na fikra mbalimbali za manaswara na makafiri na Mayahudi, ni wangapi wenyewe hawawatii waume zao? Taa ambayo iliyokuwa kubwa kama vile hii inashabihishwa na ibada ya kufikia kumsujudia mume wako. Wewe kweli unamtii angalau katika yale machache yenyewe anakwambia, au kila siku ni ubishi na ushindi wewe na mume wako, bila kujali kwamba Mwenyezi Mungu alimpa uwezo na Allah ndio kampa uwezo huyo, wewe hauwezi kuuondoa. Wewe unapasha kuutii Uislamu wako kama unaitaka pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema hapa kwamba hii taa imeambatana na masuala ya ibada ya wema, mambo mazuri mazuri. Sio kwamba atakuamrisha mume wako kufanya makosa, kaniletee bia, kaniletee sigara, kaniletee na mabaya mengine machafu machafu, twende kushiriki bwana, lazima nikagundue nani mwaliba deki yangu. Hapana, hapo hakuna kumtii, hakuna taa katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata iwe nani awe na daraja gani, ikiwa ni masuala ya kumwasi Mwenyezi Mungu, hiyo taa hakuna. Ndio maana kaleta hadithi akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, la ta'atan fi ma'siyatillah, hakuna taa, hakuna kutii katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama ta'atu fil ma'ruf, isipokuwa kutii kwa aina yote kule, hasa hapa tunapokusudia mwanamke kumtii mume wake ni katika masala ya wema, masuala ya wema. Anakuamrisha kwenda kumauidha, ukasikia elimu, ukafanye nini, sio kupitia mwana naye kubumu na kumiziki. Hapana, hiyo sio toa. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima wawatii kwa wema waume zao, yale ambayo wanayowaamrisha ya wema, naona kama ni wema anamtii, lazima amtii huyo mume wake, na kama hakumtii anapata dhambi. Bali mtaona katika haki zingine wanafikia kulaaniwa. Sasa tunaishi na watu wanalaaniwa kila mara, kila wakati. Tutapata riziki wakati gani? Tutanusurika na misukosuko ambayo tunayoiona katika jamii yetu wakati gani? Allah tunusuru. Jambo la pili, al-i'tirafu bifadlihi alaiha wa ihsanihi ilaiha. Qala sallallahu alayhi wasallama, la yanzuru Allahu tabaraka wa ta'ala ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya tastaghni anhu. Jambo la pili, haki ya pili ambayo mwanamama lazima aimtekelezee mume wake. Hizi haki zote za kuwatekelezea waume zao, wala sio wazazi wao. Amtekelezee mume wake ni yeye kutosheka na zile fadhila ambazo mume wake anamfanyia, yale mema yenyewe anamfanyia mume wake anamtekelezea, lazima atosheke navyo, na vile vile na huyo wema ambao mume anamfanyia. Kama anakupa nani uwezo wake, anakununulia nguo ya franga 20,000, ndio uwezo wake, tosheka nao. Kama anakulisha nyama hii anapita siku 5 au wiki ndio anakula nyingine, tosheka na huyo uwezo. Na kama hukutosheka nao, sikia haja ambayo Mwenyezi Mungu utakutana nayo mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu hata mtazama jicho la rehma mwanamke. Allah hata mtazama jicho la rehma mwanamke siku ya Kiyama. Mwanamke gani ambaye hamshukuru mume wake? Ni wangapi hao wamejaa familia? Fanya wema utakavyo, utafikiria unaishi na mtu sio Muislamu. Hakushukuru dakika hata moja, bali yeye ni lawama na misukosuko. Yule asiyemshukuru mume wake wala hatosheki na vile ambavyo anavyopata kwa mume wake, basi adhabu yake Allah hatamtazama jicho la rehma siku ya Kiyama. Na aliyakuwa Mwenyezi Mungu ameonesha katika Qur'ani wema, wale wanawake wema na watoto wema ambao mtu atakuwa amewazaa, faida yake nini? Jannatu adnin, Suratul Ra'd, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna min kulli bab. Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba hiyo pepo ambayo Allah ameitukuza na ameiinua wataingia hemo hao ambao sifa zao zimetangulia hapo juu, wenye kusubiri, wenye kutoa sadaka, wenye kusali. Allah anaongeza na wenyewe kwamba wataingia katika hiyo pepo, na wao sio wao peke yao, wa man salaha min abaihim, na wale ambao waliatenda mema katika wazazi wao, wa azwajihim, na wake zao.
Kukutii akutii, wema iko anatenda ni wema gani? Na anakutii katika mema na Mwenyezi Mungu ndo kamwamrisha, hataki kutii. Hashukuru wala hatosheki na vile ambavyo wewe unamfanyia ama unampa kwake, na anaona nguvu yako kama nguvu yako imeishia hapo, lakini hatosheki. Kwa hiyo huyu hataingia katika hii aya ambayo Mwenyezi Mungu anaonyesha kama ni faida ya kuwa na mwanamke mwema na wazazi wema na watoto wema, mwe wote Allah atakunyanyueni na kuwaweka peponi. Suratul Ra'd imesema jannatu adni yadkhulunaha waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Kwa hiyo tuwe na wazazi wema, tuwe na wake wema na tuwe na watoto wema. Na haya ni mambo yanunuliwi, ni mafunzo, inataka watu waelimike ili mtu aweze kuipata fadhila kama vile hii. Allah hawezi kuahidi uongo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo wale watakaopuuzia hizo ahadi za Allah ndio watakutana na misukosuko kama vile hii. We mwanamama ambaye usiotosheka na ya riski za mume wako, usiotosheka na mapato ya mume wako, wala haufurahishi nayo, jua yale anayekungoja Allah hata kutizama jicho la rehma siku ya Kiyama. Jambo la tatu ambalo ni haki zenyewe akina wanaume wanadai kwa wake zao, lazima wake zao watekeleze hizo haki. Hifdhul lisani anhu, mwanamke lazima achunge ulimi wake kwa mume wake, lazima achunge ulimi wake kwa mume wake anapoongea naye, awe anakontrole maneno yake, naongea na nani na naongea nini, juu akiongea ongea mambo yake anayoyataka. Wasikie hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalaka Allah, la tu'dhihi qatalaka Allah, fa innama huwa anka dakhil yushaku an yufariquk ilaina. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mwanamke yoyote hapa duniani hamuudhi mme wake, hamtukani, hamkoseshi amani kwa ajili ya ulimi wake, isipokuwa mke wa huyu jamaa katika wake ambao Mwenyezi Mungu amemwandalia peponi katika mahurul ain, atasema kumjibu mwanamama. Huwa wanajibiwa. Ndio maana ni vizuri mnajikalia kimya wakiwatukana. Hii ni siri ambayo Mtume Muhammad salama anatupa hapa. Kuna wanawake wana mdomo mpaka mtu unatamani usifike hata kwako. Muda ukienewa kwenda nyumbani unapitiliza wema kwa makusudi mazima. Hata kwanza nikapumzike kahawa, uone nitakuja kimesha lala. Sasa anakuudhi, anasema Mtume salama anasema kwamba hata muudhi mwanamke yoyote hapa duniani mume wake, isipokuwa mke katika wake ambao Mwenyezi Mungu amemwandalia huyu jamaa huko peponi katika mahurul ain, atasema kumwambia yule mwanamke, japokuwa asikii masikii, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu na ya mtume wake ni haki, haiwezi kuwa uongo. Hurul ain anasema kumjibu, la tuudhihi qatalaki Allah, acha kumuudhi Mwenyezi Mungu akulani. Wanalaaniwa na mahurul ain wako zao peponi, ambaye Mwenyezi Mungu amemwandalia huyu mcha Mungu yuko anatukana duniani. Mmesikia hii haki ya kuhifadhi midomo yao. Anapomtukana tu ule malaika ule hurun ain katika wake zake wa peponi, anasema hata kumuudhi huyo Mwenyezi Mungu akulani wewe. Mwenye huyo kwako huyu mwanaume ni mpita njia tu, inakurubia kidogo Mwenyezi Mungu amchukue aje akutane na sisi wake wake peponi ambao hatutamuudhi. Inakurubia muda mchache tu. Ni ukweli, hata ukiishi miaka 100 hapa duniani sikufumbua na kufumbua. Leo mwaka umeisha, kesho mwaka unaisha, uko na tukimbia tuko tunaona. Kwa hiyo anamwambia huyo kwako ni mpita njia tu, inakurubia muda mdogo akuondoke wewe, ajijie kwetu huku sisi ambao tutamtukana wala hatutamuudhi. Kwa hiyo wanawake wanastahili kuchunga ndimi zao. Hizo zote ni laana ambazo tunaishi nao, wako nazo katika mafamilia wao bila kujua na wala bila kujali. Mtu anakwambia siokopagi, basi yeye ndo nani? Si mume wangu tataka niache, nitaolewa na wengine. Utaolewa na wengine, lakini umejaa laana, sababu wanakulani hadi wanawake wenzako ambao wako huko peponi. Jambo la nne ambayo ni haki ambayo mwanamama lazima amtekelezee mume wake, alla tamna'uhu nafsaha. Anasema Mtume Muhammad sallama, idha da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabatat ghadban 'alayha la'anatha al-malaika hatta tusbih. Mwanamke asijiziwii kiwiliwili, asijiziwii kutana na mume wake, ambayo ni haki katika haki kubwa ambazo Mwenyezi Mungu alitaka ndoa iwepo.
Zaidi ya hiyo yangine yote unakuta ni mambo yalizoeleka katika maisha ya kila mtu binafsi. Kama ni kula, mwanamke kwao alikuwa anakula, mwanaume kwao ulikuwa unakula. Kama ni kufua, ulikuwa unafua, ukikosa muda unafulisha. Kwa hiyo haki katika haki kubwa zenye Mwenyezi Mungu alitaka ziwe katika ndoa ni hilo jambo la wao kutekelezana haja zao. Sasa anasema Mtume salama, ama haki ya nne ambayo mwanamke lazima achunge kwa mume wake, asijiziwii kumtekelezea mume wake haja. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, atakapomwita mwanamume mke wake kwamba anamhitajia kitandani, akakataa kuja ama akabana akakataa kabisa, yeye hana shida ya kumtekelezea mume wake hiyo haja. Mume wake akapitisha huyo usiku mzima yuko amemkasirikia, maana yake hakuridhia kitendo hicho ambacho mke wake amemtendea. La'anatha almalaika hatta tusbiha, malaika wanamlani usiku mzima huyo hadi asubuhi. Na yule ambaye amelaaniwa, labda neno tusilizoee tu kulaaniwa, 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 maana yake umetoka katika rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watanusurika na majini wakati gani? Hawaishi katika rehma za Mwenyezi Mungu. Watanusurika na wachawi na misukosuko ya mashaitani wakati gani? Laana zimewajaa kila mara, hawako katika rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. La'anatha almalaika hatta tusbiha, malaika watamlani hadi kukucha asubuhi. Na riwaya zingine akasema malaika watamlani hadi pale mume wake atamridhia. Sasa kama hakumridhia ataishi katika laana umri wote, na wala hata msamaha hawajui kuomba. Hayo ni matatizo yenye yanakuta jamii yetu, na yakishakuwa hivyo kuipata jamii yenye imejengeka na jamii nzuri ni vigumu sana, kwa sababu mazingira ndani ni mabaya, watu wanaishi kwenye laana. Allah atunusuru. Jambo la tano ambayo ni haki ambayo mwanamke lazima amtendee mume wake, alla tasuma nafila illa biidhnihi. Qala sallallahu alayhi wasallama, la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahid illa biidhnihi wala tu'dhin fi baitihi illa biidhnihi. Jambo la tano ambalo ni haki lazima watutendee wakina baba, haruhusiwi mwanamke kufunga saumu ya suna yoyote na mume wake yuko, hakusafiri wala hakufariki. Yuko hakusafiri wala hakufariki, hakufa, haruhusiwi kuifunga saumu yoyote ya sunna isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Lazima aombe idhni, kesho nitafunga saumu fulani ya sunna, ndiyo afunge. Jamani, saumu sio ibada. Katika ibada zile zinamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anaonyesha kwamba na ibada yote hiyo kuna mambo ambayo yako juu yako lazima uheshimu zaidi kuliko ni hii ibada. Na aliyakuwa akifanya hii ibada sio kwamba inamkurubisha kwa mume wake, inamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alayhi anasema sio halali kwa mwanamke yoyote kufunga saumu yoyote ya sunna na mume wake yuko, sio kwamba yuko safarini wala amekufa, yuko tu hapa Bujumbura, labda ameenda kwenye makazi yake, kwa mizunguko yake, au yuko hata hapo nyumbani, lazima aombe ruhusa. Kwa hiyo haruhusi mwanamke kufanya hicho kitendo isipokuwa kwa idhini ya mume wake, na saumu na uzito wake. Na hizi hadithi zote kama nilivyotangulia, ndio kwa sababu ndio maana wanaishi katika laana mbaya. Hadi Mtume amefikia kuonyesha kwamba angekuwa na uwezo wa huyu amsujudie. Tumelisikia jambo la kwanza, angemlazimisha kufanya nini? Kumsujudia. Sikieni jambo lingine linaambatana na ibada ambayo haruhusiwi yeye kufunga saumu ya kujikurubisha kwake Allah isipokuwa ameomba idhni. Kama hakuomba idhni kwa mume wake haruhusiwi kufanya nini? Kufunga. Wala haruhusiwi, jambo lingine ambalo linaleta balaa katika familia, tena unakuta kesi kabisa, haruhusiwi kumuingiza mtu yoyote katika nyumba yake isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Wanga pila sasa fulani leo alikuwa hapa, alifanya hivi, fulani nani mimi simjui, ni ndugu yake na fulani, anakuletea familia ndefu mpaka unachoka akili. Haruhusiwi katika haki zenyewe anapasha achunge. Hapashi kuingia mtu katika nyumba ya mume wake bila mume wake kujua. Leo alhamdulillah, nani ulimwengu umeshakuwa na maendeleo, si mzigo. Bwana fulani ameniomba ruhusa nitakuja, ama niko na wageni. Ni mwanaume ndio akuruhusu ama aache. Na Uislamu nao si ndio utumwa huyu. Haya, jendeni katika ukafiri sasa mwende peponi kama mnafikiria ndio kwenye pepo iko. Na la sivyo chungeni Uislamu wenu kama jinsi Uislamu ulivyokuja. Hakuna jambo lolote lilikuja katika Uislamu isipokuwa liko na faida yake. Mwenyezi Mungu hakuliweka tu juu ya kuliweka, ameliweka na ana maana na ana makusudio. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia ndani kwake, anamkuta mwanamama yuko anaongea na wake zake. Mwanamama sio mwanaume, yuko anaongea na wake zake. Alimuuliza hivi, huyu ni nani? Wakaambia huyu ni fulani, kwa atuelezea kuhusu ibada zake.
Leo wewe uingie uulize huyu mwanamama ni nani? Kesi ndani ya nyumba haitaisha. Kesi zitakwenda mpaka kwenye washengi. Ananishakia mpaka na mwanamke mwenzangu. Sasa vijumbe ni vijumbe wa wanaume, sio wanawake. Ndio anakuja kuleta habari ya kijumbe mwanaume ambaye ndio hawara ya mke, anakuja kumletea wewe. Ukija tu ni mwanaume, akiona ni mwanaume, akiona ni mwanamke hata shakia. Mafunzo ya dini hayo. Mtume sallallahu alikuja akauliza huyu ni nani? Wala hapana kupita ndani tu mtu ataniona mimi nina wivu. Wivu ni katika sifa za wanaume wa peponi, bali kinyume chake mwenyewe hana wivu hata ingia peponi, wala hata harufu ya pepo hata isikia, kama qala sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kumuingiza mtu katika nyumba ya mume wake bila idhini ya mume wake, haruhusiwi hilo jambo, lazima afanye nini? Alichunge. Yani zimekuja mambo mawili katika jambo moja ili kutupa faida. Hafungi saumu ya sunna isipokuwa kwa idhini ya mume wake, na vile vile haruhusiwi kumuingiza yoyote katika nyumba yake isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Alla takhruja min baitihi illa biidhnihi. Hii ndio shindikana kabisa, yani wengine walishaacha na kuacha. Mwanamke haruhusiwi kutoka katika nyumba yake, haruhusiwi kutoka nyumbani isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Leo ni wangapi wanatoka kwa ruhusa? Sikieni hadithi mupate faida namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikemea na haja kaonyesha kama kuna laana katika jambo kama vile hili. Kwa hiyo tunaishi katika maisha magumu sana. Laana zimewajaa wake zetu, wadada zetu, mama zetu. Sisi hatujui maskini ya Mungu kama maisha yanatuia magumu kwa ajili ya laana zenyewe wanasababisha wao, au wakati mwingine tunasababisha sisi. Kwa mtu anataka ajifanye yeye ni mzungu, sababu hii siku ukitaka uonekane kama wewe au uko Muislamu mzuri wa dini, nataka ufanye kama wewe ni mzungu mzungu, maana yake mambo yote naacha tu, sitaki karaha, sitaki nini. Hii dini sio yako wala sio yangu. Yule aliyeituumbia ndiye mwenye aliziweka sheria, na kama hatukuziheshimu bila shaka tuingoje adhabu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد فلا يمنعها. قال: فقال بلال بن عبد الله: والله لنمنعهن. قال: فأقبل عليه عبد الله فسبه سبا سيئا ما سمعته سبه مثله قط، وقال: أخبرك عن رسول الله وتقول والله لنمنعهن. Hadithi hii ambayo imepokelewa na Ibn Umar radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie na baba yake, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anasema atakapoomba mwanamke ruhusa, akamwomba mmoja wenu, maana yake anaomba mume wake, ili iende msikitini kusali sala ya jamaa Ijumaa, ama kusikia ilmu katika vikao vya elimu hivyo vyenyewe patakuwa pameaminika kwamba hakuna misukosuko, fala yamna'ha, asimziwii. Akasema Abdullah ibn Umar, akasema Bilal ibn Abdullah, Bilal mtoto wa huyo Abdullah ibn Umar akasema, wallahi lanamna'uhunna, wallahi tutawaziwia. Maana yake ametizama, wala hakusema haya kwa kuyapinga maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baba yake akamwambia kama imetoka kwa Mtume. Yeye hajafanya hicho kitendo kwa kupinga maneno ya Mtume, hapana. Yeye aliona hali yenyewe wanawake walikuwa nayo katika hizo zama, palikuwa mabadiliko makubwa sana, sawa na wale waliotangulia kidogo. Sasa naona hii hali, anasema hao wanawake ndio wenyewe sema tuwaache waende msikitini. Hapana, mimi tutawaziwia. Ndio baba yake akamtukana matusi mabaya sana, anasema fasabahu sabban sayyi'a, akamtukana matusi mabaya sana. Yenyewe anasema rawi, nilikuwa sijawahi kuyasikia hayo matusi kutoka kwake kamwe hata siku moja. Alafu akamwambia ukhbiruka an rasulillah watakulu wallahi la namna'uhunna, ninakueleza habari kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe unasema kwa unaapa kabisa kama tutawaziwia. Hadithi mahallu shahidi katika hii hadithi, idha sta'dhanat ahadukum imra'atahu ila almasjid fala tamna'ha au fala yamna'ha, atakapokuombeni mwanamke ruhusa kwenda msikitini. Kama msikitini anaomba ruhusa, na ndio fasi kwenye ni fasi ya ibada, fasi ya mambo ya kheri yenye lazima mtu anaweza, kila mtu anaona kama ni fasi ya ibada, sio kama wenzetu katika manyumba yao ya kufanyia ibada. Nifasi kama kuna fasi pamestirika zaidi ni msikitini. Anaomba kwenda kusali sala ya jamaa au Ijumaa, na lazima aombe idhini. Fasi nyingine kwenda kutembelea familia, kwenda kutembelea wajamaa, min babi aula, hapo ndio bora zaidi na lazima kwake anapasha kuomba ruhusa. Lakini leo jambo la ruhusa Imekuwa ni tatizo kubwa sana katika familia nyingi, na wengine kama ukutoa ruhusa anatoka kwa makusudi, utajijua mnakuwa mnatingana, utaingia saa 2 anaingia saa 1. Na iko katika laana, kwa sababu Mtume sallallahu katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almukhannithina min ar-rijal walmutarajjilati min an-nisa. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwalani wanaume ambao wanajifanya wanawake na aliwalani wanawake ambao wanajifanya wanaume. Na hili jambo la kuingia na kutoka bila ruhusa ama bila kuomba ruhusa katika nyumba ni mambo hasa kwa wanaume, ndio ambao wenyewe hawakuwekewa sheria, lazima wakitaka kutoka waombe ruhusa. Ndio maana Mtume salama akasema katika hiyo hadithi ya Ibn Umar, wakitaka kutoka kwenda misikitini kuzifanya ibada basi waombe idhini, na watakapoomba idhini muwaache, waruhusuni waende katika hizo ibada. Je, yule ambaye anakwenda kumuona mzazi wake, anakwenda kwa marafiki zake, kwa ndugu zake bila kuomba ruhusa, yeye ndo kabisa anakuwa na adhabu na laana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameiweka. Leo wanawake wenyewe wanataka waingie na watoke kama wanavyotaka, na hali ya kweli ni jambo hasa, anakuwa amejifanya mwanaume, na hiyo ni laana inafika na mteremkia kwa ajili ya yeye kujifanya mwanaume, na hayo ni haswa kwa wanaume wala sio ya wanawake. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo vile vile lazima wanawake walichunge sana. Hayo ni mambo ambayo dini imewakalifisha, lazima wayatii, na kama wakuyatii basi wasijue ni adhabu gani ambazo wanatembea nazo vichwani kwao. Na jambo la saba anasema alqiyamu ala khidmatihi wa riayatu auladihi, na vile vile lazima mwanamke ayachukue majukumu yale ambayo tabiia kitabia ni ya wakina mama, masuala ya kupika, ya kufanya nini, haya ni yake mwanamama, lazima atayachunga, na haya haikatazi kwamba mwanaume akiwa na fursa atamsaidia. Na vile vile kuwalea watoto wa mume wake na mali za mume wake, haya ni masuala, ni haki ambazo ziko kwa mwanamke, na kama hakuzichunga anaharibu hivyo vyote. Hadithi zilikuja nyingi hapo, tunachukua moja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wal amiru ra' wal rajulu ra' ala ahli baitihi wal mar'atu ra'iya ala baiti zawjiha wa waladihi fakullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtu ni mchunga hapa katika hii ardhi, kila mtu ni mchunga, na kile ambacho unakichunga basi utaulizwa kwacho, namna gani ulivyokichunga lazima utaulizwa kwacho. Akaendelea Mtume akuishia hapo, anasema kiongozi, amiri wa Waislamu, mufti wa Waislamu, yule ambaye kama ni kiongozi wa Waislamu ni mchunga kwa kile ambacho anapaswa kukichunga, haki za Waislamu, mambo yao yanaongoka aje, wanani wanaongokewa, wanani wananyanyaswa, hizo haki lazima afanye nini? Azichunge. Na mwanamume ni mchunga wa watu wa nyumba yake, mke wake na watoto kwa ujumla, lazima yeye ndo awafuatilie, wanasali, wanatoka kama gisi Mwenyezi Mungu alitaka watoke, wanaheshimisha dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni kwake yeye mwanamume. Na mwanamke vile vile ni mchunga kwa kuichunga nyumba yake, nyumba ya mume wake, na kuyachunga watoto wa mume wake na mali za mume wake. Malezi ndio maana kila mtoto akiharibika utakuta cha kwanza mwharibu ni mama yake. Ndio ana muda mrefu mwenye naye, japokuwa aghlabia na wakina baba wanaharibu watoto zao. Kwa hiyo hayo ni masala ambayo lazima tukumbuke mwanzo wa hadithi hata mwisho atamalizia hivyo. Kile ambacho Mwenyezi Mungu alitaka wewe ukichunge, mali za mume wako, nyumba ya mume wako, watoto zako ambao umezaa wewe mume wako, kama hukuwachunga ama ni wa mume wako, jua kwamba utauliza kuhusu hayo masala, na ujue kwamba hata kwa nafsi yako mwenyewe ukipoteza kwa makusudi mazima huko utachunga, utakuwa unaulizwa kwa yale ambayo nafsi yako inaambatana nayo. Jambo la nane ni kuichunga heshima ya mume wake na kuchunga mali ya mume wake. Maana yake hapa ni masuala wanaita kwenye lugha nyingine fidelite. Lazima achunge heshima ya mume wake kwa kutokwenda nje ya ndoa, kuichunga ndoa yake, kwa lugha nyingine aichunge ndoa yake. Na Mtume sallallahu akasema, suila an-nabii sallallahu an khairi nisa faqal allati tuti'u idha amar wa tusirru idha nadha wa tahfadhuhu fi nafsiha wa malihi. Aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu mwanamke ambaye aliyekuwa bora zaidi katika wanawake waliokuwa bora, akasema ni yule ambaye anayetii anapoamrishwa, Anayetii anapoamrishwa, na ni wachache miongoni mwao, na anaonekana ni mzuri unapomtazama. Na hapo mara nyingi uzuri sio wa sura, wa sura unaingia ndio, lakini hasa uzuri wa dini. Unapomwona mke wako ni mtu wa dini, amechangamka katika ibada, katika mambo fulani fulani ya dini, ndio shughuli zake, unapomtazama unafurahi, japokuwa na hilo la sura hatujaliondoa. Na vile vile anahifadhi nafsi yake na mali, anahifadhi nafsi ya mume wake na mali yake pale anapokuwa hayupo. Maana yake mwanamke hata kama mume wake amesafiri, yeye anabaki tu anajua kama mume wangu amesafiri, lakini Mwenyezi Mungu yuko. Kwa hiyo hatoki nje ya ndoa yake. Na hapo vile vile sawa na maisha tunayoishi yemo ni wachache miongoni mwao. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi balagha risalata wa adda al-amana wa nasaha li hadhihi al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Haki ya 10 katika haki ambazo lazima wakina mama watengenezee ama watekelezee waume zao, na ndiyo haki ya mwisho katika hizo haki 10 ambazo tumeziandaa, ni mwanamke kujipodoa na kuonekana yuko fresh kila mara kwa ajili ya mume wake. Leo wanawake wengi katika familia wanajipodoa kutaka kuondoka. Mume wake na akitaka aje saa ngapi atakuta za fido ya haya wala ile Mungu. Hajipodoi na anajua muda wa mume wake kuja. Japokuwa ili kama nilivyoahidi, tukizungumzia haki za wakina mama na zenyewe wanaume lazima watekelezee, na hili jambo liko kote kwa wingi, na mwanaume lazima ajipodoe kwa ajili ya mke wake. Lakini kwa sababu tumekusudia hizi haki ambazo wakina mama watekelezee sisi, lazima nitamalizia kwa hilo la wakina mama bila kusherehesha wakina baba. Kwa fursa nyingine inshallah tutawazungumzia na wanaume vile vile, kwa sababu hadithi zipo kuhusu hilo suala. Kwa hiyo wakina mama lazima wafanye nini? Wajipodoe na wapendeze, waonekane vizuri kwa ajili ya waume zao, sio wao wanafanya hilo jambo wakitaka kutoka. Na ndio maana hata wageni vitandao wanaweka pembeni, kwa sababu anataka apendwe na barabara na apendwe na wapita njia kuliko kupendwa na mume wake ambaye ndiyo haki kwake yeye kumfanyia hivi. Asema tazayyunu almar'atu li zawjiha yu'addu naw'an min anwa'i li'annaha tu'idu zawjaha ala ghaddi basarihi wa siyanatu farjihi wal istiqraru fi baitihi. Anasema huyu mpokezi wa kitabu, mwandishi anasema jambo hili la mwanamke akuja kuleta hadithi na hali ambazo zimejaa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili la mwanamke kujipodoa na kupendeza kwa ajili ya mume wake, jambo hili tumesema kwamba wengi hawalichungi. Hilo jambo linapelekea faida fulani ambazo ni katika faida za ibada. Hilo jambo kwanza, mwanaume mwenyewe na mke wake anajipodoa kila anapokuja, inamfanya mume wake atulie, wala si anababaishwa na wanawake mbalimbali wa barabarani wenye kuruka na wenye kurushwa na upepo kama tiara. Hata babaika mwanaume, kwa sababu anajua mimi nachuma nyumbani kirudi natuliza roho yangu. Na hayo katika mambo vile vile kutuliza roho ya mume wake ili asibabaiki baadaye atakapotoka nje, na vile vile na kujilinda ama kuilinda ndoa yake na kutokwenda nje ya ndoa yake. Kwa hiyo hayo mambo kumi inshallah tunawaomba kina mama wenye wako hapa na wenye hawako, na sisi wakina baba wenye tuko hapa, wake zetu hawakuja, tuwafikishie ujumbe huyu. Hizi haki tunaona kama zinatembea na laana ndani yenu kwa wale ambao hawakuzichunga. Kwa hiyo kama itakuwa tutazijua na sisi tusitekelezi ama tusiziwafunzi, basi tunachangia wao wenyewe na wenyewe kuzidi kudumu katika laana, na wanapodumu katika laana sisi tunazikuta zile laana, matokeo yanatufuata na jamii inazidi kuwa hivi ilivyo na inaharibika zaidi. Tunaomba Allah inshallah aturahisishie na atujalie familia zetu ziweze kuwa zenye kutembelea kwenye dini yake. Thumma sallu ala rasulillahi bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala abdika rasulika Muhammad وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والتابعين معهم بإحسان وأنا معهم بكرمك وحفظك يا أكرم الأكرمين. اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا هداة المهتدين غير الضالين ولا مضلين ولا فاتنين ولا مفتونين. عباد الله، إن الله Dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu